Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi 500 wa kidato cha tano na sita katika wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro wamepanda mlima Kilimanjaro,lengo likiwa ni kujifunza kwa vitendo somo la Jografia na kuhamasisha utalii wa ndani. Mkuu wa wilaya ya Siha Onesmo Buswelu amesema ameamua kuanzisha utaratibu wa wanafunzi wa wilaya hiyo kutembelea vivutio vilivyopo ndani ya wilaya ili kuhamasisha utalii wa ndani kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Mmesoma Jografia darasani, ni mlima wa aina gani huu? Volkano. Sasa leo mmeona kwamba kweli huu ndio mlima wetu. Ninaamini si wote mmetoka Kilimanjaro, kuna mliotoka nje ya mipaka ya Kilimanjaro, lakini fursa kwenu. Mkiwaona wale watalii wale, mchango wanaotoa ndio mchango ambao serikali inautumia kuendeleza miradi ya kimaendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, kama alivyosema katibu, alitembea nchi nzima akisema atalinda rasilimali ikiwemo mlima wapi pamoja na madini na dhahabu na kila kitu. Sasa sisi tuliofika hapa, wito wangu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, tukaendelee kuwa mabalozi, isiwe mara ya mwisho leo. Kama leo mtaishia hapa Shira Plateau, hapo mlipofika umebakiza mkia kufika kwenye kilele, kwenye barafu. Pangeni kuendelea kupanda mlima huu, lakini endeleeni kutangaza. Si muda mrefu mtakuwa viongozi wa taifa hili. Na nikitazama hapa naona kuna wengine hapa, nikiona tu nyuso zenu naona wakuu wa wilaya, naona wakuu wa mikoa, naona mawaziri, na naweza kuona hata rais wa nchi akitoka hapa. Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa la kuwa vijana waadilifu, wazalendo wa nchi hii. Wakenya mkiwa kwenye anga lile wanawakaribisha wageni, wanasema karibu, ukiwa Kenya utaona mlima Kilimanjaro. Ninyi semeni, ukiwa Tanzania utapanda mlima Kilimanjaro kwa sababu uko Tanzania. Wale wanakuwa na akili akili tu, nakwambia ukiwa hapa hapa sasa ukiwa Kenya unaona mlima Kilimanjaro. Hapa anamwambia ni ukiwa Tanzania utapanda na kuona na kuushika mlima Kilimanjaro. Ninyi leo mmeushika mlima Kilimanjaro? Hamjatambaa na kushika mawe kama haya? Mmeushika, mmeuona. Jamani, mimi naamini itabaki kuwa historia, mtakuwa mnasimulia. Yuko mzee mmoja mhifadhi, unaweza kutukumbusha jina lake, aliyekuwa Mtanzania wa kwanza kupanda mlima, na isahau jina. Aha, sasa kumbe mmeshapata historia. Sasa yule alikuwa tu wa kwanza kupanda mlima, lakini kama alipanda, wewe umeshakuwa Mtanzania, panda kama nani? Yeye amekuwa wa kwanza, na umefanya nini? Umefuatia. Tukawafanye na wengine wafuatie kupanda mlima. Leo ndo tumeanza.